Maafisa ama wahudumu wa afya chini ya mpango wa UHC katika kaunti ya Siaya wamesitisha huduma kwa umma wakilalamikia kufanya kazi bila kuandikwa rasmi na kukosa kupokea marupurupu yao kwa zaidi ya miaka 4 ambayo wamekuwa wakihudumu. Wakihutubia waandishi wa habari nje ya afisi za gavana wa Siaya James Orengo, wahudumu hao wamesema lazima gavana wahakikishie kuwa matakwa yao yatashughulikiwa mara moja, la sivyo hawatarudi kazini. Wamedai kuwa serikali ya kaunti imewatelekeza wakati wanapoajiri wahudumu wa afya, licha ya gavana Orengo kuwahakikishia kuwa watapewa kipaumbele iwapo nafasi za ajira zinatoka. Aidha, wamesema hawajui mwajiri wao ni nani kati ya serikali ya kaunti na ile ya kitaifa, wakitaka swala hili kutatuliwa haraka iwezekanavyo.
Requesting for PNP. We are also requesting to be promoted, for we have served this county for almost 5 years. We have never received. The first contract ended with no gratuity. We were not paid. And it was renewed with the same terms. The governor promised us that no recruitment will take place within the county without being considered. It happened and we are just there.
Kitu yenye tunaomba serikali, especially CS Deborah and governor wetu James Orengo, kindly venye ulitu promise. We were promised that nafasi zikipatikana kwa county hawataandika wengine, hawatakuwa considered mpaka sisi tumaliziwe, like they absorb us on permanent and pensionable.